Nasema huko walevi hawataingia.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Ya pili ya kiagano ambayo itakufanya ustawi nyakati ngumu, utakatifu ama maisha ya utakatifu, kuyakumbatia ama kukumbatia hofu ya Mungu. Sasa hivi tuko kwenye dunia ambayo hata watu wa Mungu wanaishi wanavyotaka. Niliona mhubiri mmoja wa hapa anasema kunywa pombe sio makosa, na maandiko ambayo yanaongea kinyume na pombe kwenye Biblia ni mengi zaidi. Nasema huko walevi hawataingia. Wacha kusoma maandiko mengi. Maandiko haya kwenye Ufunuo yanasema walevi hawata. Nilimtafuta kwenye peji yake nikamtumia hilo andiko. Wewe ni raia wa mbinguni. Kuna aina ya maisha ya raia wa mbinguni. Kuna aina ya kuvaa mavazi. Kuna mtindo. Paulo anasema katika kanisa la Warumi mstari ule wa 12, tusiandamane na mitindo ya dunia hii. Bwana asifiwe sana. Hata kujua Mkristo ni nani ni vigumu. Ofisini hakuna mtu anajua. Wanapiga siasa, wanapiga siasa. Wao kwenye malumbano ya mipira huko. Hakuna mtu ambaye anawaambia habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata jirani zako hawajui kama umeokoka. Haleluya. Maisha ya utakatifu. Soma hiyo Isaya 51 1 hadi 3.
Nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki, ninyi mnaomtafuta Bwana.
Nisikizeni nyinyi mnaotafuta haki. Kizungu inasema watakatifu, righteous.
Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimwita mkabariki.
Angalia, post there. Angalia vile wanaambiwa waangalie Ibrahim, maana Biblia inasema Ibrahimu alipoamini akapewa haki. Maana moja ya kanuni ya kiagano ili Mungu akubariki ilikuwa lazima uwe mtu wa haki. Haleluya. Na huyu ni mtu ambaye amezaliwa katika nyumba ya miungu. Baba ya Ibrahimu alikuwa ni kuhani katika hekalu la miungu. Na ili Mungu ambariki ama waende sawa na Mungu, ilibidi apewe haki, apewe credit ya kuwa righteous man. Aambiwe wewe sasa, kwa sababu umeamini na mimi ni Mungu ambaye sifanyi kazi na watu wasiokuwa na haki ama watakatifu, basi wacha nikuite wewe ni mtakatifu, ili tuondoke wote pamoja vizuri. Haleluya. Akapewa hiyo haki ya kuwa mtakatifu. Tunaambiwa angalia ule baraka ambazo zilikuja kwake, zilikuja kwa ule mlango wa utakatifu. Kuna watu wangapi wanaomba hapa? Piga maombi miaka, lakini tukikuja kwa mambo ya vitu vya kuonekana hakuna. Bwana asifiwe sana. Miaka 20 wokovu, hakuna matokeo. Maana tunaishi maisha ya kuchanganya. Bwana asifiwe. Na mahali tunaenda hautatoboa kama hauna maisha ya utakatifu. Vijana, hamtatoboa. Mimi mama aliyenikuza kiroho, Mama Gloria, aliniambia, Isaac, ukipatana na wasichana usiwaangalie, yani usiangalie mara ya pili. So mlikuwa mnapita hivi, hakuna kuangalia. Sasa hivi hao mabalozi anashika simu na apigi. Anadhani kama alikuwa anatafuta mtu wa kutoka kuna ndio anaangalia. Najua hiyo mambo. Mimi siwezi kuenda kukula hata kama bar, restaurant ina bar na ina chakula nzuri namna gani, siwezi kuenda kuwachangia, siwezi. Maana kuna mtoto wa kiroho atakuona unatoka, ajui kama umeenda kula. Ataona baba anatoka kunywa pombe. Tutavunja mioyo. Biblia inasema kimbia hayo maeneo. Haleluya. Lazima tufanye uamuzi wa kuishi maisha ya kumwogopa Mungu na kuogopa dhambi.
Maana dhambi inabeba mauti. Wewe hujaoleka, kijana, msichana, hauna habari ya kuoleka kesho, kesho kutwa, na umeingia kwa vitu vya boyfriend, girlfriend. Mwisho wa siku mnaingia usherati na anasa, mna najisi na kuua vitu, maana dhambi inaua, inaua maono, inaua hatima, inaua baraka, inakushika kabla ya muda. Dhambi ni saratani inayokukula polepole. Kwanza inakuficha, haleluya, mwisho inakufunua kama imekumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kugusa mtu mtakatifu, hauwezi. Uchawi hauwezi kumgusa mtu mtakatifu. Ukiona umepenya, kuna kimlango cha dhambi. Ukiona mapigo yanayowatandika watu wasiomjua Kristo yanakupiga na wewe, kuna mlango wa dhambi. Unaweza kuwa ulitokea hata kwa bibi ama babu ama mama ama baba, na unatembea katika damu ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nchi ikiwa na utakatifu, kanisa likiwa na utakatifu, Mungu anatuwekea ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watakaostawi wakati ambao tunakwenda kuingia ni watu ambao hawana madoadoa, ni watu ambao njia zao zimenyooka, ni watu ambao wamejaa hofu ya Mungu, wanatetemekea dhambi kama Ayubu. Ninasema kwamba na hakuna tajiri kutoka ile mashariki aliyeinuka kama Ayubu, maana Ayubu alikuwa mtu mtakatifu. Na hata shetani kwenye rekodi zake akamwambia, Bwana wewe huyu bwana umemwekea ulinzi. Kwa nini Mungu alimwekea ulinzi Ayubu? Alimwekea kwa sababu ya maisha ya utakatifu. Hebu nikusomee mstari fulani hapa. Nafikiri hiyo kitabu kiko kwenye pastor. Hebu tuende na wewe kwenye Waibrania 1:9 pale.
Umependa haki, umechukia maasi.
Angalia, umependa haki, umechukia maasi. Ndio.
Kwa hiyo Mungu,
Kwa hiyo, kwa sababu ya kupenda haki, haleluya, kwa sababu ya kutembea katika utakatifu, kwa sababu ya kukimbia dhambi, kwa sababu ya kuchukia dhambi.
Kwa hiyo Mungu wako
Kwa sababu hiyo Mungu wako ndio
amekutia mafuta,
amekutia mafuta,
mafuta ya shangwe
mafuta ya shangwe kupita wenzio.
kupita wenzio.
Mwambie, mwangalie jirani, mwambie usiniangalie, nitakupita jirani. Kanuni ya utakatifu inabeba baraka ya ustawi wakati mgumu.